Promover TV, a home of testimonies.
Wacha tuendelee kujifunza utendaji katika uponyaji. Kuna namna tatu za utendaji: ufunguaji na ukombozi. Namna hizi tatu ni imani, uponyaji na miujiza. Tuna mambo matatu ambayo ni ya lazima tuende nayo. Uponyaji ni huduma. Uponyaji sio wokovu. Uponyaji ni huduma, na sio huduma ya waliookoka tu, ni huduma ya watu wote. Kwa hiyo uponyaji, Yesu alipokuja aliupa nafasi kubwa kubwa kabisa, akazunguka huko na huko akiponya, akaandaa waponyaji, akawatuma kwenda kuponya. Tumeshaona ile Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, akawatuma waende wakahubiri habari za ufalme, waponye magonjwa yote na udhaifu, alafu wakamletea ripoti. Katika kwenda kwao walitoa pia pepo, kama ambavyo Mathayo 10 mstari wa kwanza imesema. Pengine tusome hiyo Mathayo 10 mstari wa kwanza kwa sababu inajumuisha vyote hivyo. Mathayo 10 mstari wa kwanza inasema hivi: akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Yesu anawaita, anawatuma wakatoe pepo, wakaponye magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Maandiko mengine anasema wakautangaze na ufalme wa Mungu. Sasa kuna hizi na aina tatu za utendaji. Ya kwanza ni imani. Imani ni nguvu katika kuponya, ni nguvu katika kufungua. Imani ni nguvu katika kukomboa. Kwa hiyo tunapaswa kwenda na imani, tuwe watu wa imani. Ndio maana tumeanza na somo la imani. Imani ni nguvu yetu. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Anayemwamini Yesu, yule Yesu mponyaji, yeye naye atazifanya kazi kama zile alizozifanya Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa imani, nenda ukaponye wagonjwa.
Amen.
Nenda ukafungue waliofungwa. Nenda ukakomboe wanaoteseka.
Amina.
Makanisa yamejaa wagonjwa siku za leo, wengi sana. Hata kwenye mikutano tunayofanya, wagonjwa wengi ni wale wanaoitwa Wakristo, sio wapagani. Ukienda makanisani wagonjwa ni wengi wengi wengi. Tatizo ni nini? Makanisa yenyewe yanazalisha wagonjwa kwa kuzuia uponyaji. Uponyaji haujapewa nafasi kubwa kwenye kanisa, ni kitu cha ziada. Wanaenda kuabudu, wakimaliza kuabudu, mwishoni sasa utasikia kama kuna wagonjwa, kama kuna wagonjwa mje mbele. Mahali pengine hata kuja mbele hawaruhusiwi, wanaambiwa wagonjwa mje ofisini. Kwa hiyo kanisa lenyewe linazalisha nini? Wagonjwa, kwa sababu wale wachache halijawaponya, na kila siku sasa wanaongezeka, wanaongezeka, wanaongezeka. Makanisa yamejaa watu wenye matatizo, sio watu wenye matumaini, sio watu wenye ushindi. Wenye ushindi na matumaini ni wachache mno, wengi ni wenye matatizo. Ana shida, mambo yake hayaendi. Ana shida, mwili wake una udhaifu. Ana shida, nafsi yake ina shida.
Ana shida, anadaiwa madeni yasiyolipika. Kwa hiyo kanisa halitatui. Lakini mpango wa Mungu ni kanisa litatue shida za watu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alizunguka huko na huko akiponya, akitatua shida za watu. Leo kwa sababu ya mifumo, shida hazitatuliwi, uponyaji hauonekani. Mahali pengine wanasema hairuhusiwi kuponya madhabahuni, hairuhusiwi kuponya ibadani. Lakini tumeshajifunza mwanzilisho wa imani yetu ni Bwana Yesu. Aliponya wapi? Aliponya madhabahuni, aliponya hekaluni, aliponya kwenye masinagogi, aliponya katikati ya ibada, aliponya majumbani, aliponya kila mahali alipokutana na wagonjwa. Alienda vijijini, alienda mjini. Leo kuna watumishi wanasema hadhi yao hawezi kufika kijijini, wanaishia mjini tu. Hata wewe nakufundisha hapa, mimi najua utainuliwa. Hapa kutakotokea watumishi wakubwa sana sana sana. Shinda kiburi, jihadhari na washauri wako, watakwambia kwa upako wako wewe huwezi ukaenda kijijini. Nakumbuka nilipata jaribu hilo mwaka 2002. Mwanatimu wangu mmoja akanifuata akasema, Mungu amesema kuanzia sasa huduma yako wewe ni kubwa, hutakiwi kwenda vijijini. Sasa nilikuwa mchanga, sikwenda. Nilikuwa na mwaliko mmoja kijijini, sikwenda. Usiku ule nikiwa nimelala ndotoni, sauti inaniuliza, kwa nini uko hapa hujaenda kwenye huduma? Nikaijibu, nimeambia huduma yangu imekuwa kubwa, sitaki kwenda kijijini. Hii mambo ya kuokoka ukakosa mafundisho ni hasara sana. Sauti kaniambia hivi, huduma yako imekuwa kubwa kuliko ya Bwana Yesu. Nikaamka, nikaanza kufikiri, hivi kweli Yesu sasa alikuwa anaenda kijijini? Hivi hapa si nimedanganywa na huyu nabii huyu? Tangu siku hiyo nilienda vijijini. Na nimeona matokeo makubwa vijijini, kwa sababu hata walimu hawana. Unakuta watu wana miaka 5 hawajapata semina. Ukifika wewe ni faraja. Kwa hiyo mkajiepushe na kujiinua na kuinuliwa. Watu watakwambia unaenda kijijini utalala wapi? Wewe mhubiri mkubwa, waambie nitalala huko huko wanakolala wenyeji. Wale wenyeji ni watu, sio ng'ombe, sio mbuzi, sio nguruwe, sio ngedere, sio nyani. Kalale huko huko, toa uzima, hubiri injili yenye uweza, saidia watu wanaoteseka, watu wamefungwa, watu hawana msaada. Huyu mtu ameenda kwa waganga wameshindwa, ameenda hospitali wameshindwa, kanisani ameshauriwa imeshindikana, ameenda kwa wazee wa kijiji imeshindikana, ameenda mpaka kwenye matambiko imeshindikana. Aende wapi sasa huyu? Toa wewe msaada. Kwa hiyo hizi nguvu tatu, ya kwanza ni imani. Tumeshasoma andiko, Yesu anasema aniaminie mimi, kazi nilizofanya, kama ni kuponya na yeye ataponya, ni kutoa pepo na yeye atatoa pepo, ni viwete kutembea na yeye watatembea. Hii ni kiwango cha aaminie. Nguvu ya pili ni nguvu yenyewe ya uponyaji. Haya mambo, kuna mambo matatu yanafuatana: imani, uponyaji na miujiza. Uponyaji ni huduma kwa Wakristo na wasio Wakristo. Yesu alizunguka akitoa hiyo huduma, akaletewa wote akawaponya. Mahali ambapo hakuponya wote ni mahali asipoaminika, lakini kila alipoaminika aliponya. Hata sasa yupo apate kuponya. Na hata injili iliyokwenda kule Kaisaria, Petro alihubiri habari za Yesu, akataja ile Matendo 10:38, habari za Yesu Kristo. Hebu tuone hapo Matendo 10:38, ngoja nisome alafu tusogee. Amefika kule Petro anaanza kuhubiri, na mstari huo una maneno mazuri kabisa kabisa, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Akaponya walioonewa. Kuna watu wanateswa na Ibilisi, wamekosa msaada. Lazima twende tuwasaidie. Ni kipindi cha uamsho, mlipuko wa uamsho wa uponyaji. Na safari hii tunahitaji mikutano ya nje kwa maana mbili: tuwaombee waamini wapokee karama za uponyaji. Karama zinatolewa. Wengine hawana neema ya kuponya kwa sababu hawajapokea karama. Ya pili, tuwaponye wagonjwa. Tena tuwaponye kwa jina la Yesu. Ni bure, hakuna malipo. Watapona na watapona na watapona. Huna haja ya kutembea na udongo. Huna haja ya kutembea na mafuta. Tusitembee na pipi. Huna haja ya kutembea na manguo. Beba jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Yesu aliwaambia msichukue hata mkoba, msichukue hata pea ya pili, hata fimbo, msihangaike, nendeni tu kwa hilo jina, yatatendeka. Kwa hiyo tuna shida kwenye kanisa, wagonjwa hawaponi. Kwa nini hawaponi? Hakuna mponyaji. Tumeshika taratibu, tumesoma vyuo vya Biblia. Sasa swali langu, hamkusomea kuponya wagonjwa? Miaka 5 chuo cha Biblia, miaka 3, miaka 7, unarudi huponyi wagonjwa, hukusomea kuponya, mpaka umekuwa daktari. Daktari ni heshima kubwa. Ungekuwa daktari wa kutoa mapepo, daktari wa kuponya kansa, sasa daktari wa kufungua waliofungwa, daktari wa kuwakomboa waliogandamizwa. Lakini tunajiita madokta, ila udaktari wa kiroho hauonekani. Lazima yawepo mabadiliko. Jina la Bwana libarikiwe. Uponyaji sasa utakuwa wa kumwaga. Na tunaanza na ninyi. Tunaanza na ninyi. Wewe kama uendi kuponya, mimi nitakushangaa. Ulikuja kufanya nini hapa? Haya ni madarasa ya watu kupokea mamlaka. Huko tunakoenda Geita na kwenyewe Bwana atamwaga hii neema. Kila tutakakokwenda atamwaga hii neema. Mkafanye kazi. Watu wanateseka. Usishangae mkoa wako unaongoza kwa kuwa na waganga wa kienyeji. Kwa nini waganga wa kienyeji ni wengi kuliko wachungaji? Kwa sababu wanaaminika, watu wanawategemea. Inabidi watu waende kwa mganga, waende kwa mchungaji, kwa mpiga ramli. Mchungaji wanaenda kuabudu tu. Uponyaji kwa mganga, sadaka inaenda wapi? Kwa mganga. Huku wanakuja mikono mitupu. Na mimi nasema wakati mwingine hawa watu wana uhalali, kwa sababu kama uwasaidii wakuletee sadaka ya nini? Mungu asiyesaidia anapewaje sadaka? Hana msaada. Kwa hiyo watu wengi tunamaliza ibada mapema. Ibada za siku za leo zinakimbizwa haraka ili watu waende kwa waganga wa kienyeji. Si kanisani hakuna uponyaji. Na ukiwachelewesha wanakasirika, wanaondoka, wanaenda kwa mganga. Na wakifika kwa mganga, mganga ana imani, anaambia hapo umefika, tatizo lako litaisha. Kwa maneno hayo tu kweli tatizo linafanya bila hata dawa, huyo atarudi tena kanisani. Kwa hiyo Wakristo wengi, mimi nimetembea sana sana katika nchi nyingi nilizoenda, Wakristo wengi wanatumia hirizi. Wengi. Kanisa moja hilo lilinishangaza. Nilifanya semina ya siku 8. Nilianza Jumapili. Jumapili iliyofuata niliposimama, Roho Mtakatifu akaniambia, wewe leo sio mhubiri. Sikuwa nimewahi kusikia kitu kama hicho. Kwa hiyo nikawa najiuliza, sasa mimi sio mhubiri na kanisa limejaa linasubiri mimi niwe mhubiri, nafanyaje? Nikapata ufunuo. Nikasema tuimbe wimbo wa tenzi, tukaimba. Alafu nikawaambia leo mimi sio mhubiri, Bwana atahubiri mwenyewe. Nikakaa pale. Sasa Mungu alichofanya, Roho Mtakatifu alishuka kwenye kwaya. Mama mmoja akajaa Roho, akaanza kutabiri, tubuni wazee wa kanisa, mmechafua kanisa langu. Akasema kuna watu 32 mnatumia hirizi, mko humu kanisani, pita mbele. Mimi nikajisogeza kwa mchungaji ili kama kuna kesi tunong'onezane. Kwa kweli ilikuwa kwangu ni mara ya kwanza. Kwa hiyo najiuliza, unabii huu ni wa kweli? Akazidi kusema, pita mbele, mnatumia hirizi. Cha ajabu, nilipotupa macho kule nyuma, kanisa kubwa kuliko hapa, wengine tulikuwa wote mwezi gani ule wa 11 mmeliona, mpaka kule nashangaa watu wanaanza kutembelea magoti kule nyuma, wanalia, wanakuja mbele, machozi yanatoka, wengine udende, wengine makamasi, wanalia. Kuwaangalia wote wamepiga suti, wamependeza, ni watu wa heshima kwa macho, kumbe wanaishi kwa hirizi. Mpaka walifika 32. Ili nishangaza, na ni kanisa la Kipentekoste. Baada ya muda tena nimeenda kuhubiri pale. Wakati nahubiri nikaona kama kuna zogo kule mlangoni kati ya mashemasi na vijana wawili. Akatolewa mama mchungaji mbele, akaenda kule, wakajadiliana, baadaye akarudi. Tunamaliza ibada na apewa ripoti, naambiwa kulitokea tatizo wakati unahubiri. Tatizo gani? Vijana wawili walikuja wanamdai mama mchungaji, aliwapa dawa ya mapenzi wakapate mabinti, hawajapata mabinti. Ni habari za kweli, sio za uongo. Sasa kumbe walikuwa nagombana na mashemasi kwamba tunamtaka mama mchungaji, ametudanganya, alisema anatupa dawa ya mapenzi, tumeenda wanawake wametukataa, mwambie alete hela yetu. Mashemasi wanasema yuko ibadani, subirini. Vijana wamechachamaa, aliitwa akaenda. Hiyo ndio hali ya kanisa. Ndio maana Mungu analeta uamsho wa uponyaji, na wataenda kupona, ili mradi umaanishe. Nguvu ya tatu ni nguvu ya miujiza. Miujiza ni ya lazima kwenye kanisa. Leo Wakristo ndio watenda dhambi wakuu wa kumkufuru Roho Mtakatifu. Wanaamini eti miujiza yote ni ya Freemason. Mtu akitumiwa na Mungu wanasema yule ni Freemason, yule ni Freemason. Wanaitukuza Freemason. Freemason haina chochote kwa Yesu wetu. Yesu ndiyo nguvu namba moja. Kanisa ni ufalme unaomtangaza Mungu katika falme zingine. Anasema kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ijulikane na falme. Hiyo iko kwenye Efeso 3:10. Hekima ya Mungu ijulikane na wafalme wa nchi, wajue kuna Mungu anayeponya. Ijulikane na wafalme wa giza. Wakati wa Musa wafalme wa giza walijua, Farao alijua kwamba miujiza ya Musa ni zaidi ya waganga wa kienyeji. Alijua. Musa aliita chawa, wao wakajaribu wakashindwa. Musa aliita majipu, wao wakajaribu wakashindwa. Sasa kanisa lazima litembee katika nguvu ya miujiza. Miujiza, kazi ya kwanza ipo kuaminisha watu. Kwa nini watu hawaamini ukuu na uweza wa Mungu? Hakuna miujiza makanisani. Kwa watu wamekaa tu kwa sababu wameenda kuabudu tu, lakini miujiza ipo, imekosa watendaji. Mungu yuko tayari. Natamani akuchague wewe uwe mmoja wa watendakazi, kwa sababu ukiamua atakutumia. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye anatafuta nani yupo tayari. Warumi 15:19, kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo kwa utimilifu. Kwa nguvu za nini? Za ishara na maajabu.
Nikikuuliza hapa, mara ya mwisho lini uliona ishara kanisani kwako inatendeka? Wengi hapo utaniambia tangu nimezaliwa sijawahi kuona. Kanisa si ni dini? Linaenda kuabudu tu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini Manase anatumika kwa miujiza? Aliona miujiza. Huyo ameokokea kwenye miujiza. Ni watoto wadogo kabisa wa kiroho, wanaona watu miguu inarefuka, wanaona watu uvimbe unayeyuka, watu wanaponywa mikono, watu wanaponywa mifupa, watu wanaponywa kisukari, wanaponywa kansa. Hao wameona. Kwa hiyo imeumbika kwenye ufahamu. Na tumesemaje? Imani huja kwa kusikia. Hao wameshuhudia, imani imeumbika kwenye ufahamu, ikarudi wapi? Moyoni. Leo wanatenda. Na wewe iumbike na ukatende. Jina la Bwana libarikiwe. Kozi nyingine, nafikiri kozi ya tatu. Hii ni ya kwanza, ya pili, ya tatu tutaita wagonjwa.
Amen.
Na hatutafanyia hapa, maana ni kozi ya mtihani.
Amen.
Tutaita wenye mapepo, tutaita wagonjwa.
Amen.
Alafu tukukabidhi hao hapo. Tunasubiri matokeo.
Amen.
Si ukawape hela waseme wamepona wakati hawajapona. Hakuna. Lazima itendeke.
Amen.
Na hii itakusaidia kwenda viwango vya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika uponyaji kuna vitu ambavyo nataka uvijue. Kwanza, kuna utendaji wa karama. Imani, uponyaji na miujiza. Kuna ngazi ya Ukristo, ngazi ya waaminio, alafu inaenda ngazi ya karama. Karama ni kuinuliwa kupita wengine. Yaani Mungu anakupa neema ya kutumika zaidi ya wengine. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 inaanza mstari wa 4, lakini nataka tusome mistari michache. Korintho wa kwanza 12 mstari wa 4 unasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tukitoka hapo twende mstari wa 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mstari wa 9 sasa na wa 10 ndio nataka tuizingatie. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza. Haleluya.
Amen.
Hizi tatu, imani, uponyaji, miujiza, zinatenda kazi pamoja.
Amen.
Kuna mtu anapona kwa imani. Imani ya mhubiri inaponya. Tangazo la imani linaponya. Na kuna mwingine atapona kwa nguvu ya uponyaji. Mwingine atapona kwa nguvu ya miujiza. Utendaji huu aina tatu ukiwepo kanisani, kanisa lina uhai. Leo kanisa halina uhai, hata haliheshimiki. Hivi mnafikiri kanisa inaheshimika leo? Hivi mganga gani ataheshimu kanisa wakati washirika anawaona kwake? Jumapili wako wapi? Kanisani. Lakini Jumamosi usiku walikuwa wapi? Kwa mganga. Nazungumzia kiujumla. Ni kweli kuna matawi ya kanisa yenye nguvu, lakini sio mengi. Hata wewe sio mmoja wa waponyaji, ni kiongozi wa kanisa, lakini huponyi. Yesu hajakuzuia, amekutuma kuponya. Wewe ndio hujataka kuponya. Hakuna amina hapo, kwa sababu mtu hataki kwenda kuponya. Mkaponye wagonjwa. Karama zipo ili wapone, huduma zipo ili na uponyaji hapa. Sasa hapa nikusaidie. Kuna upako wa karama, kuna upako wa huduma. Mtume anatembea na malaika mwenye nguvu nyingi, sio mitume hawa kujiita. Mtume wa kibibilia, yeye akifika mtaiona ile mamlaka. Na mtume sio mtu wa kuombaomba, wala sio mtu wa kurukaruka. Akifika anatamka tu. Mamlaka yake ni ya kuamrisha. Anaamrisha, wagonjwa wanaanza kupona.
Yeye anatoa tangazo. Mwinjilisti anatembea na malaika wa injili.
Amina.
Hao malaika utendaji uko tofauti, utauona kwenye somo la malaika. Alafu kuna malaika wa uponyaji, kuna malaika wa ulinzi. Yule aliyekuwa analinda kaburi la Yesu, yule ni malaika wa ulinzi. Ndio maana Yesu alisema ningeweza kumwambia Baba akaniletea vikosi ngapi vya malaika? 12. Wamegawanyika. Kwa hiyo Mungu anachotaka watu wapone.
Amen.
Tumia upako wa karama kuponya wagonjwa.
Amen.
Kama wewe ni mtume, tumia upako wa kitume, tuione miujiza mikubwa.
Amina.
Mitume, angalia Korintho wa pili 12:12. Mitume wana kitu cha ziada, na hii ni lazima tutambuane. Kuna mambo mengine mchungaji kwako hayawezekani, kwa mitume yanawezekana. Korintho wa pili 12:12, kweli ishara za mitume zilitendwa katikati yenu katika saburi yote, kwa ishara na maajabu na miujiza. Yesu anapobadili maji kuwa divai njema hakuwa mwinjilisti. Wakati anatoa pepo alikuwa mwinjilisti. Anapobadili maji kuwa divai njema ni mtume. Kuna vitu Yesu alifanya kama mtume, kuna vingine alifanya kama nabii. Anapomwambia yule mwanamke kamuite mmeo, Yesu alikuwa nani hapo? Nabii. Na yeye anasemaje? Sina mme. Alafu anaambia una wanaume wangapi? Watano, na kati ya hao hakuna mme wako. Na yule mwanamke alisemaje? Bwana, naona wewe ni nani? Ni nabii. Hebu tusogee, nataka hii sehemu uielewe. Ongeza hapo Yohana 2:11 na Yohana 10:37-38. Yohana 2:11 anasema Yesu alipofanya ule muujiza wa Kana ya Galilaya wa kubadilisha maji kuwa divai njema, imeandikwa hivi, Yohana 2:11, mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Miujiza inawaaminisha watu juu ya uweza, ukuu, nguvu, utisho na mamlaka ya Mungu wetu.
Amen.
Ni miujiza, na iwe mikubwa kuliko ya shetani.
Amen.
Mtume Paulo amefika Efeso, Biblia inasemaje? Mungu akafanya miujiza ya kupita kawaida kwa mikono ya nani? Ya Paulo. Matokeo ya miujiza kupita kawaida ilikuwa nini? Waganga wote walijisalimisha kwa Yesu, wakachoma vitabu vya uganga wao. Sasa mganga hawezi kuacha wakati hakuna mtu anayefanya hizi kazi. Simoni mchawi alizidiwa nguvu na nani? Na Filipo. Na yeye akajisalimisha kwa nani? Kwa Yesu. Alijisalimisha wakati gani? Alipoona viwete na waliopooza na vilema na vipofu na viziwi na wenye pepo wanafunguliwa, wanaponywa, na yeye mwenyewe akajiunga.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni muhimu sasa kujua kwamba kama wewe una karama uitumie. Tumia karama yako. Karama zimetofautiana, zipo za miujiza. Na ukiwa na karama ya miujiza usijiite mchungaji, utaenda motoni bure. Kuchunga ni kuwabeba watu moyoni, hutaweza, kwa sababu hata akili yako na moyo wako vinawaza nini? Miujiza. Kama wewe ni wa uponyaji, akili na moyo vinawaza nini? Uponyaji. Na maombi yako na mistari yako ya Biblia. Kwa hiyo msije mkajiita wachungaji. Umepata karama, itumie. Petro wa kwanza 4 mstari wa 10 anasema kwa kadri ya mlivyopokea hizo karama, kila mtu kwa kadri ya karama mlizopokea. Petro wa kwanza 4 mstari wa 10, zitumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa Kristo Yesu.
Amen.
Kwa hiyo karama zipo, tuwahudumie wengine. Unaweza ukasema amina hapo? Namna za uponyaji sasa. Uponyaji, kuna makosa mnayafanya. Unakuta mtu ameombea wagonjwa, Alafu anauliza wangapi wamepona? Hakuna. Anasema njoni, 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 haiwezekani, lazima mpone. Sio lazima wapone. Hii ni kukosa ufahamu. Wacha tuzungumze haya. Cha kwanza, kuna uponyaji unaotokana na imani ya mgonjwa mwenyewe na ya mtumishi mwenyewe. Mara nyingi mimi sehemu hii watu hupona wakati nahubiri, sio wakati naombea. Nikianza kuhubiri huwa natoa tangazo, wakati nahubiri mgonjwa pokea uponyaji, na wanapona. Nini kinachomfanya apone? Imani yake. Imani huponya kabla ya tendo. Tengeneza imani kwa watu, tengeneza mazingira ya watu kuamini, watapokea uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Ya pili, uponyaji kupitia maombezi. Hii ya kwanza, mtu anapona tu, amekuja ameamini, wakati mnasifu anapona tu, neno linasomwa anapona, matangazo anapona. Mwingine alikuja na nadhiri yake, anasema atakaposimama tu mhubiri mimi nitapona, na kweli anafanyaje? Anapona. Hiyo ni imani. Lakini ya pili, kutokana na kuhudumiwa, kuna uponyaji wa papo hapo, saa ile ile. Kubaliana, Mungu amemponya. Jina la Bwana libarikiwe. Ya tatu, uponyaji wa baadaye. Uponyaji wa baadaye. Nina shuhuda nyingi, lakini tuna ushuhuda kwenye Biblia. Wewe wahudumie, ukishawahudumia yanayozidi sio yako. Yesu amefuatwa na wakoma wangapi? Wakoma 10. Walipona pale? Aliwaambia wakajionyesha wapi? Walienda hawakwenda? Waliponea wapi? Walipona njiani. Walipona wakati wanaenda, lakini kimsingi tayari walishapona wakati wako kwake. Huu ni uponyaji wa baadaye. Kubali, usilazimishe mambo. Hata hospitali ufiki na kupona pale pale, yaani upigwe sindano na kupona pale pale, eh? Sasa na kwa Mungu ni hivyo. Uponyaji mwingine tunaita uponyaji wa mchakato. Chakato Kiingereza wanasema process. Uponyaji wa hatua baada ya hatua. Watu wasioweza kutembea, watu waliopooza wanaweza kupona pale pale au kwa utaratibu. Anafunguliwa eneo hili, anafunguliwa hili, anafunguliwa. Mwingine amepooza mpaka na mdomo umepinda. Sasa usilazimishe siku hiyo hiyo mdomo urudi, lakini utarudi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimeshuhudia mengi. Kwa mfano, siku moja niliitwa kuombea mgonjwa. Alikuwa ametoka huko mkoa wa Mara huko, ana ugonjwa wa ajabu, yaani mwili umeota magamba kama mamba. Ametibiwa hospitali imeshindikana. Sasa wamemleta Muhimbili. Kabla hajaenda Muhimbili, nikaitwa nikamwombee. Nikaenda nikamwangalia, nikasema hili ni kombora kubwa hili. Ugonjwa huu mshale waliorusha ulikuwa wa kumaanisha. Nikamwombea, nilimuongoza maneno ya kukiri, nikamwombea, nikamwacha. Asubuhi saa 11 wananipigia simu, tumishi, hey, kuna muujiza umetokea. Nikauliza muujiza gani? Mgonjwa yule amepona, ile ngozi imejichubua yenyewe, saa hizi mzima.
Amen.
Nikamwambia nakuja nishuhudie.
Amen.
Nilipoenda yale maharara yote hayapo. Anasema aliamka asubuhi, yani imejichubua yenyewe, mavumbi vumbi yako kitandani. Sasa ningekuwa king'ang'anizi asiye na maarifa, ningeng'ang'ana saa ile ile jioni, lazima upone, lazima. Si mnasemaga hivyo? Anazungumza na watu hapa, msilazimisha, anayeponya ni Mungu. Timiza wajibu wako. Tutajifunza huko mbele unatimizaje. Kwa hiyo kuna uponyaji mwingine mchakato. Usitake leo, ulishamwombea tosha, aidha endelea au hata usiendelee, lakini atapona. Tumeona wengi wa hivyo. Mungu anaanza kufanya. Wakati mwingine akagua na imani yake. Kuna mtu unamuombea hapati mtoto, unamuombea akipata mtoto na kanisani hata kuja.
Kwa hiyo Mungu anasema wewe ngoja nikupeleke taratibu, na anamfikisha anapotaka. Watumishi wengi mnalazimisha wagonjwa, pita mbele, unawaombea hawajapona. Wangapi wamepona? Kimya. Haya, funika tena macho, inua mikono. Unaanza kuwekea mikono, unawapiga na ngwala sasa, unawadondosha chini, unaigiza kunena raba shika ndara baba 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 ripo saka. Hakuna, we umeomba tosha, subiri matokeo, Yesu wako atafanya. Wenye kazi hiyo mmeanza kuninunia. Sasa usininunie, mi nasema tu niko hapa kukutengeneza ili ukafanye vizuri, na sio lazima kuweka mkono. Wakati mwingine tamka neno, wakati mwingine waombee, achilia uponyaji, alafu matokeo Mungu atafanya. Sisi sio waganga wa kienyeji wa kuwanywesha watu dawa, na usiweke mkono kila mahali. Hilo nalo ni tatizo kwa watumishi, na sio tu kwa watumishi, na Wakristo wenyewe na wagonjwa wenyewe. Unamwekea mkono kichwani, anautoa, anauweka kifuani. Sasa kama ni mwanamke ni kosa kumwekea mkono kifuani. Tuelewane.
Amen.
Msije mkajifanya tulisinzia hatukusikia. Musikie. Ni kosa mimi kuweka mkono kifuani kwa mwanamke, na ni kosa kushika maziwa ya mwanamke. Huo sio utumishi. Maana yake hapo unatongoza, unamtekenya uone. Kwani nyewe mnasemaje? Biblia inasema wataweka mikono juu ya wagonjwa. Hapa ni juu. Kwa nini usiweke kichwani? Inafika mahali mtu anaweka kiunoni, eti anamponya. Mwingine anaweka kwenye tako. Mganga wa kienyeji, hata mganga achanjegi chale kwenye tako. Sijawahi kuona mtu amechanjwa kwenye tako. Nyinyi huko mnatafuta nini? Tuelewane. Mnaowekaga mikono kwenye matumbo ya wanawake si nyinyi? Unatafuta nini? Shetani hajafa, mtaanguka tu. Ni kosa mwanaume kumhudumia mwanamke kwa njia hiyo. Kwa nini Paulo alikuwa na Petro anatembea na wanawake kwenye huduma? Ili kama kuna ulazima mwanamke ndio aweke juu ya mwanamke.
Amen.
Na mwanamke asiweke mkono kwenye kiuno cha mwanaume eti anamfungua. Amfungui. Hapo ana hesabu zake. Aha, ukimya huu maana yake haya maisha ndio mnayoishi nayo. Haiwezekani. Lazima tuwe na staha. Lazima umheshimu yule mtu. Nguvu ya Mungu hata ukinyosha tu mkono inafanya kazi. Kama ni lazima weka mkono kichwani, kama ni lazima kifuani, mwanamke aweke. Ikiwezekana wewe weka juu ya mkono wa mwanamke. Usiguse maziwa ya mtu. Hiyo ni hoteli ya mtoto. Mnagusagusa nini? Naona mmeninyamazia ili nisiendelee. Mimi nakufundisha utumishi. Unaweza ukaweka mkono kwenye ziwa la mwanamke, mume wake yuko pale na alishaweka nadhiri, mtu atakayewekea mkono wangu, atakayegusa ziwa la mke wangu nitammaliza. Hajakumaliza. Kwa sababu kuna vituko mpaka watu wanavulishwa nguo eti aombewe. Nimeenda mahali watu wanapakwa mafuta kwenye mapaja. Wewe mtumishi gani unapaka wanawake mafuta kwenye mapaja? Kama si unatafuta mapaja ni nini? Nguvu ya Mungu inajitegemea.
Amina.
Tumeharibu ushuhuda kwa sababu hizo, eh? Na ni makosa kumwombea mwanamke mkiwa wawili. Hilo mlijue kabisa.
Amina.
Shetani hajafa, watakumaliza.
Amen.
Ni makosa mwanamke kumwombea mwanaume mkiwa wawili. Kwani Yusufu kutaka kubakwa walikuwa wangapi? Walikuwa wawili. Tuna wachungaji wengi wamefungwa gerezani kwa kusingiziwa wamebaka, kwa sababu walikosea hizi kanuni za utumishi. Hata kama ni ofisini. Kuna mhubiri mkubwa sana alianguka Amerika wakati sisi tuko vijana, na ilimchafua akafutwa kabisa kwenye orodha ya wahubiri wakubwa Amerika na duniani. Kumbe mwanamke aliyemmaliza alikuwa ameshajiandaa naenda kumaliza huduma yule mtumishi. Kwa aliingia na nguvu zote za kummaliza na akammaliza. Walikuwa wawili, anamuombea huku anampapasa, anayeombewa ndio anapapasa. Kwa hiyo umekazana kwa jina la Yesu, huyu anasema oh, oh, haleluya, Oh, mwisho mtumishi kalegea, akazini naye. TV zote zilitangaza, ikawa mwisho. Kwa hiyo ukisikia mtumishi amebaka, wakati mwingine ni makosa aliyoyafanya. Na hii inaenda mpaka kwenda kuombea wanawake, wanaume majumbani. Ibada za majumbani jiepushe nazo. Tuna mtumishi aliangushwa tena na missionari miaka ile. Missionari amepiga hesabu akasema, niitieni mchungaji, mwambieni naumwa. Akija mwambie apite ndani, nimezidiwa. Alafu kitoka huko nenda sokoni kanunue mahitaji. Anamwambia mfanyakazi wake. Amefika pale, hodi, karibu, ingia mchungaji. Akafika akafungua mlango, akaingia chumbani. Alipojua ameshaingia, missionari akainuka, kafunga mlango. Akamwambia, siumwi chochote, mimi nakutaka wewe. Nimefanya kila ishara uelewi. Sasa hapa hutoki. Mchungaji alizini na ikawa mwisho wa huduma. Lazima tujue hizi kanuni. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba sisi tumeitwa na Mungu na tumetumwa tuwasaidie wengine, lakini tufanye kwa hekima na kwa utukufu wa Mungu, ili Mungu atukuzwe. Na kukosa mafundisho, unadhani nguvu yako ndio inayofanya. Nguvu yako haifanyi. Inayoponya ni nguvu ya Mungu. Kazi yako wewe ni kutenda matendo ya imani na kutamka maneno ya imani, kwisha. Tunapokuwa kwenye mikutano mikubwa, kwa nini mimi siku hizi siombeagi watu? Takusakizia wewe uende. Nimekutana na hayo. Unamwekea mtu kichwani, ni mwanamke, anauchomoa mkono, anautoa kabisa kwa mikono yake, anakuwekea hapa. Ni wengi tu. Wengine anakuwekea kifuani, mwingine anautoa kichwani ulikomwekea, anataka upeleke kiunoni. Haiwezekani. Aidha wamezoeshwa hivyo, kama sindano za Wachina zile, ukiumwa kichwa inapigwa kichwani, si ni za Wachina au za nini? Tulikuwa nazo miaka fulani. Wewe umekaa Dar es Salaam unajua. Ukiumwa sikio ni hapo hapo, za kupekecha zile. Unaumwa kiuno zinadungwa kiunoni. Ya Mungu haiko hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima twende na nguvu ngapi? Tatu: imani, uponyaji, miujiza na ishara zake.
Amina.
Tukienda hivyo, kazi za Mungu zitatendeka kweli kweli. Lakini pia tujue wengine watapona kwa imani bila hata kuombewa, bila kuwekewa mkono, bila kutamkiwa neno wengine. Na wengine watapona papo hapo, wengine baadaye, wengine mchakato, na wengine kwa njia ambazo Mungu atachagua. Wengine kuna kosa jingine watumishi wanafanya. Unamwombea mtu anaumwa, unamzuia asinywe dawa. Hilo ni kosa. Hilo ni nini? Mwombee. Iko hivi, Yesu anaweza kumponya mtu kupitia maombi yako na kupitia dawa na kupitia lishe. Ni Yesu huyo huyo. Watumishi wengi mnazuia watu wasiende kupima maabara. Hilo nalo ni kosa. Unapoombea watu, unapoponya watu wasiopima maabara, wakati mwingine unapoteza muujiza. Watashuhudia nini? Watasema walikuwa wanaumwa nini? Sisi hapa tuna shuhuda, watu wamepona kansa kwa sababu alienda kupima kansa.
Amen.
Tuna hizo shuhuda.
Amina.
Tuna shuhuda watu wamepona kisukari, maana alishapima akaambiwa ana nini? Ana kisukari. Kwa hiyo leo akipona, Yesu anapata utukufu mkuu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Usizuie watu kwenda kwenye vipimo, acha wapime alafu waponye. Haleluya.
Amen.
Wanatumia dawa, usimwambie acha dawa. Swala la kuacha dawa ni la kwake na Mungu wake, sio la kwako. Kwa sababu watu wengi tatizo ambalo wanalo ni kufanya kazi ya Mungu nje na utaratibu wa Mungu kwa kukosa mafundisho. Ameambiwa dawa mara tatu kwa siku, acha meze. Lakini nataka nikwambie, atasema tu kwamba tangu ameniombea huyu mtumishi nimesikia badiliko.
Amina.
Hata kama anakunywa hizo dawa, lakini anajua kuna badiliko, atamtukuza Mungu. Sasa ukimzuia kunywa dawa, asipopona hujamuua.
Umemuua. Tuna watu wanatumia dawa za ARV. Sasa akija ukamwombea unaambia kuanzia leo usinywe dawa, ni makosa. Ni makosa. We sio daktari, we ni mtumishi. Kwanza, swali la kwanza, imani yake imefikia kutotumia dawa? Kwa nini unamzuia? La pili, tatizo lake linatokana na ni ugonjwa wa asili au ni wa namna gani? Lazima watu wawe na uelewa. Watumishi wameua watu wengi na Wakristo nao wamejiua. Mimi nimeokoka, kuanzia leo situmii dawa. Tumia dawa. Mungu atakwambia acha dawa. Ni Mungu. Sio mtu. Tunawakuta huko mtu amedhoofika kabisa, hatumii nini? Na imani kubwa hana. Sasa huyu anafanyaje? Nadhani mmenielewa. Mwisho, miujiza katika kuaminisha, Yohana 10:37-38, neno linasema hivi: kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Kama kazi hazitendeki, kanisa halitaaminika. Kwa hiyo Yohana 10:37-38, kama sizitendi kazi za Mungu msiniamini, lakini nikizitenda, hata kama hamniamini, aminini kwa sababu ya hizi kazi zinazotendeka. Haleluya, haleluya. Mwende mkazitende kazi kwa jina la Yesu.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.